Mimi kwa maoni yangu ningependa Tanzania ifanane na mataifa mengine ambayo tunaamini kwamba yana uwezo duniani. Tunahitaji Tanzania ambayo inaweza ikajitegemea kiuchumi, kisiasa isiingiliwe na mataifa ya nje, hata kielimu itambulike kwamba ni nchi ambacho kinaweza. Kwenye suala la rais hatumhitaji tu kuwa kiongozi, kwa sababu tumeshaona viongozi wengi walishapita, matokeo yake wanabadilisha mifumo ya unyonyaji. Leo wanakuja na EPA, wakitoka EPA wanakuja Richmond, sasa hivi ni escrow. Watanzania sasa wasifuate mkumbo wa sasa vijana, kuwaelimisha jamii hasa walioko mavyuoni. Natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tusinunuliwe kwa vijisenti kuwasapoti viongozi ambao hawatufai, kwa sababu ukiangalia kama kiongozi anafuatwa na watu, anasapotiwa na watu ambao ni mafisadi nchi hii, wanaita fedha za Tanzania kuwa ni vijisenti, hatuwezi tukawasapoti na hawezi wakatuletea Tanzania ambayo tunaihitaji. Sasa hivi hatuhitaji mtu mwenye maamuzi magumu, tunamhitaji mtu mwenye maamuzi sahihi kupelekea taifa letu katika dira ambayo inastahili.